Shalom, shalom mpendo wangu unayenitazama kupitia Sibuka TV na wewe unayenisikiliza kupitia Lindi FM masafa ya 87.5. Ninayo furaha sana kusalimu usiku wa leo katika jina la Yesu. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha neno la habari njema. Usiku wa leo tutaenda kusoma neno kutoka kitabu cha Marko ule mlango wa 5 kuanzia mstari wa 25 hadi 34. Hebu tuombe tunapoelekea kujifunza maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana na ninakutukuza sana kwa ajili ya kunipa nafasi ya kusema na ndugu zangu hawa wanaonitazama kupitia Sibuka Television na hata wale wanaonisikiliza kupitia Radio Lindi FM masafa ya 87.5. Naomba Baba ukaseme na kila mmoja wetu. Roho wako Mtakatifu akawe katikati yetu. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe katika Kristo Yesu. Amen. Tunasoma kama nilivyosema kutoka Injili ya Marko ule mlango wa 5, tutasoma mstari wa 25 hadi ule wa 34. Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo, mpendo wangu unayenisikiliza na kunitazama kupitia vyombo vyetu hivi vizuri vya Injili, nataka nikuletee somo linalosema uamuzi wa kuondokana na msiba wako unao wewe. Narudia, somo ambalo nataka tujifunze usiku wa leo ni kwamba uamuzi wa kuondokana na msiba wako unao wewe. Kwa lugha nyingine, shida, matatizo na mambo yote yanayokusibu, labda ni magonjwa, labda ni uhitaji wa namna fulani. Usiku wa leo, kutokana na somo hili ambalo tumelisoma, nimepata ujumbe unaosema uamuzi wa kuondokana na msiba wako na shida zako unao wewe. Pamoja na Yesu Kristo kuja ulimwenguni na kuleta habari njema za ufalme wa Mungu, pamoja na Yesu kupigwa pale msalabani, akateseka, akafa, akazikwa. Biblia inasema akashuka kuzimu, na siku ya tatu akafufuka kutoka katika wafu. Na hata alipomtokea Yohana na wengine Anawaambia ya kwamba tazama, nalikufa na sasa ni hai, na mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Pamoja na Yesu kufanya kazi nzuri ya ukombozi pale msalabani, kusema yote yameisha, alipokata roho akasema imekwisha, akaikabidhi roho yake kwa Bwana. Nataka nikuambie, Yesu alikamilisha ukombozi wa wanadamu wote. Alikamilisha ukombozi wangu na wewe. Alichukua magonjwa yetu. Biblia inasema kwa kupigwa kwake, kwa kuteswa kwake, amechukua magonjwa yetu yote. Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa pamoja na hiyo kazi nzuri aliyoimaliza, uamuzi wa wewe na mimi kuondokana na shida tulizo nazo sisi, mateso tulio nayo sisi, hauko kwake. Uamuzi huo unao wewe, mpendo wangu naye nitazama. Mimi sielewi una shida gani, una msiba gani, una tatizo gani linalokusumbua, una uhitaji gani unaokusumbua katika maisha yako. Labda ni kijana unateswa na madawa ya kulevya, labda unateswa na roho ya ukahaba. Nataka nikuambie usiku wa leo, uamuzi wa kuondokana na huo msiba wa madawa ya kulevya na hiyo roho ya ukahaba na hiyo roho ya uchawi, yaani uamuzi wa kuondokana na hali yoyote ambayo inakusumbua unayo wewe. Katika neno hili tunamsoma mwanamke mmoja aliyekuwa amesumbuka sana. Biblia inasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu, amegharimiwa vitu vyake vyote, kusimfae kitu. Hebu jaribu kufikiri, huyu mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka 12. Biblia inasema alienda kwa matabibu wengi, labda amefanyiwa matibabu ya namna ile na ile. Wewe unajua tena mambo ya hospitalini. Hata kama wakati ule wa Yesu ni wakati wa karne ya kwanza, lakini nataka nikuambie utaalamu ulikuwepo. Sasa hivi tu elimu imeongezeka. Kwa hiyo Biblia inasema na mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu na kugharimiwa vitu vyake vyote, kusimfae kitu. Maanake alienda hospitali hii, akaenda ile na ile na ile, amehangaika, wamemchunguza. Naweza nikasema alikuwa ni kama sinema kwa madaktari, kwa matabibu. Unajua ukienda hospitalini ukiwa na shida, labda una uvimbe mahala fulani ambapo si rahisi kila mtu kuona, lakini ukienda kwenye chumba cha daktari ukimwambia una uvimbe, anakuuliza wapi, atataka aone. Kwa hiyo jaribu kumfikiria mama huyu. Unajua, habari nilipokuwa naisoma niliiona kwa upya, niliona shida aliyokuwa nayo huyu mama, niliona tabu aliyokuwa nayo. Kama alikuwa ni mama aliyeolewa, unaweza ukaona tabu aliyo nayo katika ndoa yake. Labda mwanaume alimkimbia, huwezi ukajua, Biblia haisemi, kwa shida aliyokuwa nayo. Kwa Waisraeli, mtu aliyekuwa na shida ya namna hii, akiwa na tabu ya namna hii, au akiwa katika siku zake akipitiliza, Alikuwa anatengwa, hakuna mtu aliyekuwa anamkaribia sawasawa na sheria au torati ya Kiisraeli. Kwa hiyo kama ni dhiki, huyu mama alikuwa na dhiki, sio ya miezi mitatu, sio ya miezi sita, sio ya mwaka moja wala miwili wala mitano wala saba, miaka 12. Biblia inasema alikuwa ameteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyake vyote. Labda alikuwa na nyumba aliuza, labda alikuwa na mashamba aliuza, ili kusudi apate tiba ya maisha ya mwili wake. Kwa hiyo huyu mama alisumbuka sana. Mwisho wa siku habari njema zikamfikia. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Habari gani? Alisikia namna ambavyo Yesu aliwafanya viziwi wasikie. Alisikia habari gani juu ya Yesu? Ya kwamba aliwafanya mabubu waseme, viwete watembee. Alisikia jinsi ambavyo Yesu aliwakirimia vipofu kuona. Huyu mama aliposikia matendo makuu ya Yesu hakuishia hapo. Yale aliyoyasikia aliyaamini. Yamkini alisikia habari za yule mtu aliyekuwa anakaa makaburini katika nchi ya Wagerasi, jinsi ambavyo alikuwa anatisha. Biblia inasema alikuwa hawezi kufungwa na mtu yeyote. Walimfunga kwa minyororo, walimfunga kwa kila kitu kilichowezekana kumfunga, lakini kusiweze, wala hakuna mtu aliyemshinda yule mtu aliyekuwa anakaa makaburini. Lakini siku moja Yesu alipotembelea katika ile nchi, yule mtu kwanza alipomwona Yesu, yale mapepo yalisalimu amri, yalimpelekesha yule mtu moja kwa moja kwa Yesu, yalimpeleka mtu yule moja kwa Yesu, moja kwa moja kwa Yesu, yakamsujudia, yakamwambia, tuna nini nawe mwana wa Mungu aliye hai? Tuna nini nawe? Yesu akayauliza, mko wangapi? Wakasema sisi ni legion, ni jeshi. Wakati Yesu anayahoji, yakaanza kumsihi asiyatoe katika ile nchi ya Wagerasi. Yakamwomba wabaki katika hiyo nchi, milimani katika hiyo nchi. Mwisho wa siku yakaomba yaende kwa nguruwe. Yesu alipoyaruhusu hayo mapepo, hiyo legion, hilo jeshi likaingia kwa nguruwe wale waliosemekana walikuwa ni 2,000. Hatujui yaliingia mangapi mangapi kwa wale nguruwe, lakini kwa idadi ya wale nguruwe unaweza ukaona, kwa sababu nguruwe wote walikimbia na kuzama baharini. Maana yake alikuwa ni mapepo zaidi ya 2,000. Nataka nikuambie usiku wa leo, Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hebu jaribu kufikiri uharibifu ambao shetani alifanya kwa yule mtu wa Wagerasi alivyomtesa. Biblia haisemi aliteseka kwa muda gani, lakini alikuwa tatizo la muda mfupi. Mtu yule alikuwa anatisha. Kwa hiyo yamkini huyu mama alisikia hizo habari juu ya utendaji mkuu wa Yesu, alisikia uwezo wake, alisikia mamlaka yake. Sasa kwa hali aliyokuwa nayo, haingekuwa rahisi kwake kwenda kumwambia Yesu amsaidie au amponye, amguse ili amponye. Maana kuna sehemu Yesu aligusa watu, aligusa wenye ukoma wakatakasika. Kuna sehemu. Kwa hiyo kwa hali aliyokuwa nayo alikuwa haruhusiwi kuchangamana na watu, lakini kwa ajili ya shida huyo mwanamke alifanya maamuzi. Alisema moyoni mwake, Mimi nitaenda taratibu, tapita tu. Uzuri kuna watu wengi, haijalishi watu wanaweza wakasikia harufu niliyo nayo, lakini kwa sababu nataka nipone. Yule mama alifanya maamuzi moyoni mwake baada ya kuamini uweza wa Yesu, baada ya kuamini mamlaka ya Yesu. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo ninazungumza na wewe na somo linalosema uamuzi wa kuondokana na tabu ulio nayo na msiba ulio nao na ugonjwa ulio nao, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani. Kile nataka nikuambie usiku wa leo, Yesu anaweza yote. Yesu ni jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Ni jina linalookoa, ni jina linalotakasa, ni jina lenye nguvu. Biblia inasema na kila atakayeliitia jina lake ataokolewa. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 21, na itakuwa kila atakayeliitia jina lake, yaani jina la Yesu, ataokolewa. Ataokolewa na dhambi, ataokolewa na mateso ya namna yote, laana ziwazo zote, ataokolewa na magonjwa yawayo yote. Hili jambo ni la kweli na ni la hakika. Kwa hiyo huyu mama aliposikia habari za Yesu ya kwamba anaweza, ya kwamba anaponya, anawakirimia watu kuona, anawakirimia watu uzima wale waliokuwa wanaumwa, anawaponya waliokuwa na maradhi ya aina mbalimbali. Huyu mama alifanya maamuzi moyoni mwake. Kwa hiyo nikusomee ule mstari wa 27 katika Marko 5:27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Ndiyo maamuzi aliyokuwa nayo, pamoja na kwamba haikuwa rahisi kumkaribia Kristo, yeye alifanya maamuzi, maana hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni hali mbaya. Alikuwa ni mtu aliyedharaulika katika jamii, alikuwa ni mtu aliyetengwa katika jamii, lakini alifanya maamuzi. Alisema nikiagusa mavazi yake tu. Biblia inasema alipita kwa nyuma, Katika mkutano, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Alilenga maamuzi yake, akasema nikiagusa mavazi yake nitapona msiba wangu. Hayo ni maamuzi aliyoyafanya moyoni mwake, ni kitu alichokuwa ameamua moyoni mwake. Unajua, sio kwamba yale mavazi ndiyo yaliyomponya huyu mama. Huyu mama aliamini uweza wa Yesu, na uweza wa Yesu ndio uliomponya. Yeye alichofanya kulingana na mazingira aliyokuwa nayo, aliamini kupita kiasi. Aliamini kwamba nikigusa tu mavazi yake, naamini uweza utatoka kwake, nguvu itatoka kwake, mamlaka juu ya ugonjwa nilio nao yatatoka kwake na yataondoa tabu nilio nayo. Kwa hiyo yule mama alifanya maamuzi magumu, maana angeweza kufukuzwa kutokana na hali aliyokuwa nayo. Labda nikusomee kwa Waisraeli, mtu aliyekuwa na shida hiyo katika Walawi ule mlango wa 15. Kwa Walawi, amini, kwa Waisraeli, mtu aliyekuwa anatokwa na damu Alikuwa ni mtu aliyekuwa anatengwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikusomee katika Walawi 15:25 na kuendelea kidogo. Maana mama huyo alikuwa na hali ngumu, ilibidi achukue maamuzi magumu. Katika Walawi ile sura ya 15 mstari wa 25 na kuendelea kidogo paka wa 29, Biblia inasema hivi: na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutoka damu ya unajisi atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake. Yeye yu najisi. Hata kama nikiishia hapo tu, yeye yu najisi. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ametengwa, hakustahili kumkaribia kuhani au mtu yeyote. Kusema kweli, kama tungeendelea kusoma, hata kitanda alicholalia na nguo alizotumia akiwa na hali hiyo muda mrefu vilihesabika kuwa najisi. Kwa hiyo ilibidi afanye maamuzi magumu ya kupenya na kumfikia Yesu na kumgusa Yesu, lakini aliamini moyoni mwake. Kwa hiyo kilichomwokoa huyu mama, kilichomponya mama huyu ni yale maamuzi aliyoyachukua. Alisema, nitapita nyuma katika mkutano na nikiyagusa mavazi yake tu nitapona msiba wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyo alifanya maamuzi ya kumgusa Yesu Kristo. Watu wengi walikuwepo waliokuwa wanamsonga songa Yesu, lakini hawakupokea uponyaji. Alifanya uamuzi binafsi. Ndiyo maana alipogusa vazi la Kristo tu, Kristo aliona nguvu zikimtoka mwilini mwake, nafsini mwake. Aliona nguvu zikimtoka, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uhakika kwamba uweza wa Kristo ndio uliotoka na kumponya huyu mama. Lakini kilichosababisha amponye huyu mama ni yale maamuzi aliyoyafanya. Aliamini moyoni mwake na akathubutu kwenda kugusa mavazi, yaani kuonyesha ya kwamba ameamini, kwa sababu hakuwa na njia nyingine ya kumfikia Kristo. Yeye aliona ni vizuri niguse vazi lake tu, nitende jambo ambalo litamtikisa Yesu, litamfanya Yesu atambue yuko mtu mwenye uhitaji hapa. Kwa hiyo ni uamuzi mgumu aliyoufanya. Yamkini angeweza kufukuzwa na watu, watu wangemfuatilia vizuri, labda alikuwa anatoa harufu sio njema, angeweza kukimbizwa, lakini kwa sababu aliamini, alipofanya maamuzi, Mungu alikuwa juu ya maamuzi yake. Mungu alimsaidia juu ya maamuzi yake, akafaulu kugusa vazi la Yesu, na Yesu akaona nguvu zake zikimtoka. Akauliza ule mstari wa 30, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zake zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Yesu aliona, Yesu alipata taarifa kwamba yuko mtu aliyenigusa. Unajua Yesu ni Mungu, anaona namna tunavyoweza kuwaza mioyoni mwetu au nafsini mwetu, katika akili zetu, katika fahamu zetu. Yesu anajua yote. Anajua kiu gani unayo, anajua maamuzi gani unayo juu ya shida yako. Anaelewa kama una imani juu yake na kama una mashaka na kama una wasiwasi juu yake, Yesu anajua. Kwa hiyo Yesu katika kuenenda kwake Watu wengi walikuwa wanamsongasonga. Kusongasonga manake walikuwa wanamfanya asiende vizuri anavyotaka. Watu walikuwa wanampamia pamia, lakini ile kule kumpamia kwake wala haikumtikisa. Lakini huu mguso huyu mama aliyekuwa na maamuzi, maana aliamua moyoni mwake kwamba nikigusa mavazi yake tu nitapona. Kwa hiyo alichukua uamuzi wa kugusa huku akiwa ameamini. Ndio maana nasema uamuzi wa kuondokana na misiba yako unayo wewe. Yesu yupo, uwezo wake upo, mamlaka yake hata sasa yanafanya kazi. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Maana yake anaponya hata leo, anaponya hata sasa. Maamuzi yawe kupokea uponyaji, maamuzi yawe kupokea muujiza wako yako kwako. Unaweza ukaamua kumgusa Kristo, maana yake imani yako unaweza ukaikuza ikamfikia Kristo, Kristo akaiona. Ukiamini uwezo wake, ukamwambia Bwana, nipo hapa, nina shida hii, nina tabu hii, ukaamini, Yesu Kristo atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Nina habari njema kwako leo. Haijalishi una msiba gani. Naposema msiba, maana ni kitu kinachokuumiza, ni kitu kinachokuliza. Msiba, labda biashara yako imekufa, labda ndoa yako mama imekufa au baba, mambo hayaendi sawa. Unaweza ukaamua leo, ukaamua kumwendea Yesu kwa imani. Usiende kwa imani ya jumla jumla. Unajua wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu kitu cha ajabu. Mwalimu, unasema ni nani aliyekugusa? Huoni makutano walivyo wengi wanavyokusonga songa. Wewe unasema nani aliyenigusa? Wao hawakujua. Lakini Yesu aliona kwamba yuko mtu, mguso wake, huyo mtu alivyonigusa si kama hao makutano wanavyonisonga songa. Huyu mtu ana imani, mguso wake umejaa imani, mguso wake umejaa matumaini, mguso wake umejaa kukiri uponyaji. Kuna mtu amenigusa, ameamua moyoni mwake, amekubali moyoni mwake ya kwamba nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Yesu nafsini mwake alielewa hivyo, na kweli ule mguso yule mama ulipomkaribia Yesu, ule mguso ulieleza shida zake zote, ule mguso ulibeba matatizo yake yote, na Yesu akaachilia nguvu zake. Saa ile ile chemichemi za damu zilizokuwa zinatoka juu ya yule mama zilikauka. Biblia inasema yule mama akajua nafsini mwake amepona msiba wake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunaposema Yesu anaponya tuna uhakika. Tunaposema Yesu ameniokoa tuna uhakika. Tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa hatuwezi kuacha dhambi, lakini Yesu alipokutana na sisi, alipokutana na mimi, aliniachisha dhambi, akaniokoa, akanipa kusimama katika Bwana. Kwa hiyo nina hakika na kile kilichonitokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Bwana akikugusa au jiwe likikuangukia, jiwe kula pembeni likikuangukia, litakusaga tikitiki. Utasikia msagiko wake, utaona mguso wake. Yesu akikugusa kweli kweli, akiachilia nguvu zake, utaona uponyaji wake. Ndivyo mama huyu alivyoona. Biblia inasema ule mstari wa 28 na 29, maana alisema, Nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake. Petro hakufahamu, na wale wote waliokuwepo waliokuwa wanamsongasonga Yesu hawakufahamu kilichotokea. Lakini huyu aliyekuwa na shida, huyu aliyekuwa na tabu, alipomgusa Yesu akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Aliyenigusa mavazi yangu? Ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Nani amegusa mavazi yangu? Yesu aliona mguso yule mama. Usiku wa leo unaweza ukaamua kumgusa Yesu kwa imani. Fanya kitu, omboleza kiuhalisia, amua kiuhalisia. Yule mama aliamua binafsi. Alipokuwa anamwendea Yesu, hakumwendea Yesu yani kama wengine walivyokuwa wanamwendea. Yeye aliamini moyoni mwake, aliamini moyoni mwake ya kwamba Yesu kama ameponya wagonjwa wenye kifafa, na mimi ataniponya. Kama ameponya viziwi wakasikia, nami ataniponya. Kama ameponya mabubu wakasema, na mimi ataniponya. Biblia anasema alisema moyoni mwake, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona msiba wangu. Biblia inasema kweli alipotenda hivyo, mara chemchemi za damu yake zikakauka, zikakoma. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Uhakika wa kupona tunapoguswa na Yesu tunao. Kila aliyemwendea Yesu, Bwana amemponya. Nilikwambia katika somo lililopita, mimi mwenyewe nilikuwa naumwa kichwa sana kabisa. Nilikwambia mimi O level, yani masomo ya sekondari form 1 mpaka form 4, kidato cha kwanza mpaka cha 4 kabisa, sikuwa naweza kusoma zaidi ya saa moja. Nilikwambia pale shuleni Moshi Technical tulikuwa tunakula saa 12:30 mpaka saa 1, unarudi bwenini. Sisi mabweni yetu yalikuwa mbali na madarasa kabisa. Wale ambao wamesoma Moshi Technical wanaweza kawa mashahidi, au kama yupo aliyefundisha Moshi Technical anaweza kuwa shahidi. Kutoka Lumumba East kwenda madarasani ni kama kilomita 1 au robo tatu kilomita. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa hatuendi, kwa tunajisomea mabwenini. Kama unapanda ni kamwendo kidogo, na wewe unajua Moshi majira ya mvua huwezi ukaenda kirahisi. Kwa hiyo nilikuwa nasumbuka, nikajaribu kwenda kwa waganga. Nilimlazimisha baba yangu kunipa mbuzi niende kwa waganga. Baba alikuwa hataki, maana alikuwa ni mtaua, mtu wa dini. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sikupona huko kwa waganga, ila nilipotubu dhambi zangu na kumwamini Yesu, sikujua maumivu ya kichwa yameenda wapi, na ule usingizi mzito uliokuwa unanifanya nikianza tu kusoma hivi, yaani hata saa moja kumaliza, unamaliza kwa matatizo, alafu unalala. Na yalikuwa ni masomo magumu ya ufundi. Mimi nilikuwa nachukua civil engineering, ndio nilichagua. Bwana Yesu atusaidie.
Lakini Bwana akaniponya. Kwa hiyo kiponyo, unaelewa kabisa Bwana ameniponya. Sio kitu cha kubumba. Uponyaji sio kitu cha kubumba. Bwana akikuponya anakuponya kweli. Nimemwona Bwana katika huduma hii akiwatumia watumishi wa Mungu wengine wanapokuwa wanahubiri, watu wanafunguka live. Mimi mwenyewe nimeona nikikemea pepo, watu wenye shida wanafunguka, wanapokea uponyaji, pepo linalia na linaondoka. Mtu alikuwa hawezi kutembea, mapepo yamemfunga. Ukimwombea mapepo yanamwacha, anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akikugusa anakugusa kweli. Uponyaji wa Mungu unaonekana kweli. Kwa huyu mama alifahamu ya kwamba amepona msiba wake na kujua ya kwamba nguvu za Mungu, nguvu za Yesu zilimgusa. Yesu alifahamu nafsini mwake ya kwamba nguvu zimemtoka. Ndio maana akauliza, ni nani aliyenigusa? Biblia inasema Yesu akatazama kote kote. Yule mama akaingiwa na hofu, akaja akamweleza kweli yote. Akamweleza kweli yote. Kweli gani? Mimi nilikuwa na shida miaka 12. Nilikuwa natokwa damu, Mwokozi. Nilidharaulika. Nisingeweza kukukaribia au kutuma ujumbe kwa wanafunzi wako, nikakaa. Nilikuwa ni mtu ambaye nimetengwa sawa sawa na amri na Torati. Ila ni kwa sababu ya shida nimesikia habari zako ya kwamba wewe unasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana, nimekuja na shukuru umenipumzisha. Niliamini moyoni mwangu kwamba nikiyagusa mavazi yako tu nitapona. Kwa hiyo nilichukua maamuzi ya kugusa mavazi yako bila hata kukutaarifu. Nashukuru Yesu, mguso wangu ulikupata na sasa niko mzima. Yesu akamgeukia. Biblia inasema mstari wa 34, Marko 5:34, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Mambo mazito. Imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Naona? Usiwe na msiba wako tena, uwe mzima. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haya maneno ambayo Yesu alimwambia yalikuwa ni maneno ambayo yanalinda ushuhuda wa uponyaji wake, kwamba binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hayo maneno Yesu alimwambia baada ya huyu mama kufanya maamuzi. Usiku wa leo somo letu linasema uamuzi wa kuondokana na msiba wako unao wewe, unao wewe. Mimi sielewi una shida gani. Katika Biblia hii naweza nikakuletea mfano mwingine, mwana mpotevu. Mwana mpotevu wengi mnajua habari yake. Huyu mtu aliomba urithi wake kwa baba yake, akapewa, akaenda nchi ya mbali. Biblia inasema akasafiri akaenda nchi ya mbali. Kule akatapanya mali yake na makahaba, akala na makahaba. Mwishowe akaishiwa. Alipoishiwa hakuna aliyemwangalia. Kwa neema tu akaenda kwa mtu ambaye alikuwa anafuga nguruwe. Akaenda kule.
Akawa anajishibisha na chakula ambacho nguruwe walikuwa wanakula. Lakini mwisho wa siku hali hiyo ilimchosha. Labda nisome hizi habari, najua unazijua, lakini nisome kwa ufupi tu. Luka ile sura ya 15, nianzie ule mstari wa 11. Luka 15:11, niishie mpaka pale mstari wa 20. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Unaona, ameishiwa fedha, hazipo tena. Akaenda akaambatana na mwenyeji mmoja, akampa ajira ya kulisha nguruwe. Sikiliza mstari wa 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa ngali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tena huyu kijana mwana mpotevu, habari yake tumeisoma. Aliomba urithi wake. Bahati nzuri babaye alimpa. Huyu baba alikuwa na watoto wawili, yeye alikuwa ni mdogo, akampa. Biblia inasema akasafiri akaenda mbali, akatapanya hiyo mali kwa maisha ya uasherati, kwa maisha ya anasa. Inawezekana msiba ulio nao ni kwa sababu ya maisha ya anasa, ni kwa sababu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, ni kwa sababu ya tamaa ya mali. Umeenda kwa waganga, umejitaabisha, umetoa yamkini makafara ya vitu mbalimbali ili kusudi utajirike, lakini umeingia katika shida mbaya. Nataka nikwambie, kutoka katika shida hiyo ni lazima ufanye uamuzi. Habari za Yesu tunazihubiri hata usiku wa leo, ninaleta hizi habari njema ya kwamba Yesu anaweza yote. Yesu hakuna cha kumshinda, iwe ni maisha ya ukahaba, iwe ni maisha ya anasa, iwe ni maisha ya uchawi, yani maisha yoyote mabovu yasiyompendeza Mungu, Yesu anaweza. Ndio maana amesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko wapendwa, liko kwa Yesu. Ninaongea na wewe ambaye hujaamini bado. Yawezekana uko katika misiba, uko katika tabu, uko katika mateso. Wewe mwenyewe ni shahidi yale yanayokutesa unajua. Labda hulali na kulala, labda nyumba yako imezindika, lakini inapofika usiku nasikia watu wanaongea, watu wanapiga kelele. Wakati mwingine unaweza ukawa unapigwa, huoni watu, unasikia vyombo labda kwenye nyumba yako jikoni kule vina ni kama mtu anashughulika, lakini hakuna mtu. Unayo mateso. Nataka nikwambie usiku wa leo, Ukifanya maamuzi kutokana na masomo tunayofundisha au mahubiri ya usiku wa leo, Yesu anaweza bado. Unaweza ukaamua kumgusa Yesu, unaweza ukaamua kumjia Yesu kwa njia ya imani. Yeye atakuokoa, yeye atakugeuza, yeye atakubadilisha. Nguvu za kukubadilisha ili uache dhambi anazo, maadamu umekubali hizi habari njema ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo yeye. Yesu Kristo ndiye mwenye mamlaka ya kusamehe. Yesu Kristo ndiye anaweza kukuokoa na nguvu zote za giza. Ndiye anaweza kukuokoa na mateso yote na magonjwa yaliyoshindikana. Ukiamua kumgusa Yesu, Yesu atakubadilisha, atakuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kijana alifanya maamuzi zamani, alifanya maamuzi, alizingatia. Nimesema alipozingatia moyoni mwake kwamba ni watumishi wangapi walioko nyumbani mwa baba yake wanakula na kusaza, naye anasumbuka. Unajua, alipoajiriwa kulisha nguruwe, naye akawa anatamani kujishibisha na maganda na chakula walichokuwa wanakula nguruwe. Biblia inasema hakuna mtu aliyempa kitu. Ndugu zangu, shetani ni mbaya. Unaweza ukafikiri unatesa duniani, kumbe unateseka. Unaweza ukasema unaponda maisha, kumbe unateseka. Unaweza ukaponda maisha, ni binti au ni kijana, lakini kafikia mahala huwezi tena kuponda maisha. Unaweza ukapata magonjwa mabaya, hata kama unasema labda unatumia dawa za matumaini, inafika wakati hamna kitu. Inafika wakati unakunywa dawa mpaka zinakuchosha. Nataka nikuambie usiku wa leo, Yesu yupo. Unaweza ukafanya maamuzi ya kupenya umati wa vitu vinavyokuzuia usimwendee Yesu. Yule mwanamke, kulikuwa na umati wa watu, lakini alipita katikati ya mkutano, katikati ya watu, mpaka akaenda akamgusa Yesu. Na wewe leo unaweza ukafanya maamuzi, ukatoka huko kwenye madawa ya kulevya, ukatoka huko kwenye zinaa, ukatoka huko kwenye maisha mabovu ulio nayo, labda ni jambazi, labda ni mwizi sugu. Wewe mwenyewe unajua msiba ulio nao. Wengine wana msiba wa ukahaba, sio kwamba wanapenda ukahaba, ni mama, ni binti anajiuza. Yesu anaweza. Ukiamua usiku wa leo kumgeukia, ukifanya maamuzi, yeye atakusamehe, atakuweka huru, atakuokoa na dhambi zako, atakuhamisha kutoka katika hilo dimbwi la dhambi, hilo dimbwi la uovu, na kukuweka mahala palipo juu. Atavunja vunja tamaa ya dhambi inayokutumikisha, roho chafu inayokutumikisha, atavunja, ataiondoa. Yesu anaweza. Ukiamua, yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu kijana akaamua kurudi nyumbani. Yeye alizingatia moyoni mwake akasema, nitaenda nimwambie baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, wala sistahili kuitwa mwanao tena. Sasa nitaenda kwa baba yangu nikamwambia nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Lakini babaye alimpokea kwa furaha. Kama tungeendelea kusoma, alisema leteni vazi jipya, mvisheni. Yule kijana akapokelewa, akasamehewa, akavikwa pete kuonyesha ya kwamba baba yake bado anampenda.
Maamuzi ya kutoka kule alikokuwa naye, aliamua, aliamini, alifanya maamuzi na akaamini moyoni mwake, baba hatanitupa. Kwa hiyo alifanya maamuzi ya kurudi nyumbani, lakini aliamini pia kwamba babaye hataacha kumpokea. Yeye ataomba afanywe kuwa mmoja wa watumishi wa baba yake, lakini alijua baba hatamwacha. Aliamini hivyo kwamba baba atanipokea, hatanifukuza. Yeye moyoni mwake alitaka awe mmoja wa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba yake alimpokea mpaka akafanya na sherehe. Akafanya sherehe akasema, huyu ndugu huyu mwanangu alikuwa amepotea na sasa ameonekana. Alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Yatupasa tule, tunywe, tufurahi, kwa sababu huyu alikuwa amepotea, ameonekana, alikuwa amekufa na amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 22 anasema, lakini babaye alimwambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Unaweza ukafanya maamuzi ya kuondokana na shida ulio nayo. Ningekuletea habari za Hana katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ule mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 20. Hana alikuwa ana shida ya kutokuzaa, alikuwa tasa, na mke mwenzake Penina alikuwa anamsimanga, anamchokoza. Hata akiomba msaada kwa watoto wa Penina anamruhusu, na wewe uzae wa kwako, mnawasumbua sumbua wanangu. Siku moja walipoenda kule Shilo kuabudu, Biblia inasema Hana alikuwa na uchungu moyoni mwake, akalia mbele za Bwana akasema, Bwana, ukinipa mtoto wa kiume nami nitamtoa huyo mtoto awe mtumishi wako. Biblia inasema Hana akalia sana sana. Kwa hiyo kilichomfanya Hana Mungu akamsikia ni yale maamuzi aliyoyachukua alipoenda kwenye ile ibada. Maana walikuwa wanakwea mara kwa mara pamoja na mume wake Elikana na mke mwenzake kwenda kuabudu Shilo. Lakini siku waliokuwa wameenda, Hana aliamua moyoni mwake kwamba leo sitoki hapa, nitalia, nitaomboleza mpaka Mungu anijibu. Na kweli alipokuwa katika kuomba sana, Biblia inasema alipodumu sana katika kuomba, alikuwa kinena kama alikuwa ananena moyoni mwake, midomo tu ndio ilionekana kama ni mtu anasema, lakini hatamki. Amemimina moyo wake kwa Bwana. Kuhani Eli akamwona mwishoni mwishoni, akafikiri amelewa, akamwambia, wewe mwanamke, utaendelea kuwa mlevi mpaka lini? Akasema, baba, usimdhanie mjakazi wako kuwa amelewa, kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu. Mimi nimemimina moyo wangu kwa Bwana, nina uchungu, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Alipomwambia kuhani Eli, kuhani Eli naye aliguswa, akamwambia, Bwana na asikie haja yako, usiwe na huzuni tena, Bwana akujaze yale unayoyaomba. Wacha nikusomee Samueli wa kwanza sura ya kwanza 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, Ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie hayo yote uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Nimesoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza 14 mpaka 18. Hana naye aliamua kuondokana na msiba wake, aliamua kukataa utasa, alimimina moyo wake kwa Bwana, alifanya maamuzi mpaka akamchanganya kuhani Eli. Hakukubali tena zile zawadi alizokuwa anapewa na mume wake Elikana, kwamba wanapoenda kutoa sadaka anampa yeye mara mbili. Hana hakukubali tena vitu hivyo, alikataa. Alifanya maamuzi magumu ya kwamba nitaomboleza mbele za Bwana mpaka Bwana anisikie. Mpendo wangu, napoelekea kumaliza, sielewi msiba ulio nao, sielewi shida ulio nayo. Unaweza ukafanya maamuzi leo, unaweza ukafanya maamuzi leo. Sijui shida gani unayo. Unaweza ukafanya maamuzi leo, UAMUZI wa kuondokana na shida ulio nayo, labda ni magonjwa, labda ni ufukara au uhitaji wa namna fulani, labda vitu unahitaji kuolewa, umekuwa huoni anayekujia. Sisemi kila anayekujia umkubali, lakini huoni anayeletwa na Bwana kukuposa. Unaweza ukaamua leo, usiku wa leo, nataka niombe na wewe ambaye unasema niko tayari kufanya maamuzi ili niondokane na msiba wangu, ili niondokane na shida yangu, niko tayari nifanye maamuzi. Wewe uliye tayari, sema maneno haya, sema maneno haya kwa imani. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimekuwa na msiba huu muda mrefu, nimesikia neno lako usiku wa leo, nami ninaamini neno lako ni kweli, tena li hai. Ninakubali kuondoka katika msiba huu. Usiku wa leo ninakujia, naomba Bwana unitue msiba huu, uniondolee shida hii. Baba, naamini yote yanawezekana katika jina la Yesu, amen. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, umeona mpendwa wangu huyu aliyenisikiliza, wewe waona msiba wake, waona shida yake, nami kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu ninaamuru msiba ulio juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kijana huyu, msiba wowote alio nao, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka msiba ulio juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, juu ya binti huyu, juu ya kijana huyu. Bwana akufungue katika msiba ulio nao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutane na haja yako. Bwana akutendee sawa sawa na kuamini kwako katika jina la Yesu. Pewa hitaji lako, pewa hitaji lako. Kama ni ugonjwa, funguka. Kama ni ugonjwa, funguka. Kama ni uhitaji, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu najua umesikia, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Endelea kukaza kamba juu ya hilo jambo ili upokee kwa jina la Yesu, amen. Uwe na usiku mwema.
TV,